Watu ambao huwa wakishafanikiwa, amekaa kwa dada, amekaa kwa mjomba, amekaa kwa shangazi, uangalie kule wanakoishi. Wengi leo wanapitia maumivu ya ndugu zao. Bwana asifiwe sana. Wengi, wengi sana, maumivu ya watoto, maumivu ya ndugu, maumivu ya wazazi. Na wale ambao Mungu aliwabariki wakawa kidogo na neema, huwa wanapitia machungu sana kwenye maisha. Sijajua kwa nini sisi, hasa sisi Afrika, watu tunatendeana mabaya sana. Kuna familia, kuna watu wanazaliwa kama mbegu, lakini ukiwaangalia ni kama wamenyauka namna hii. Wale watu wanakupenda, lakini wanapenda vile ulivyoambatana navyo wewe. Ndugu za Yusufu walikuwa wanampenda ndugu yao nje, lakini mioyoni mwao hamna nini? Upendo. Tunapowatafakari wale ndugu waliomleta ndugu yao kwa Yesu, hebu tafakari mambo ya msingi sana. Moja, Mungu anatupenda kuliko sisi tunavyojipenda, lakini amesema mpende jirani yako kama nini? Nafsi yako. Upendo huo unaambatana na wajibu, kutimiza wajibu. Sasa tunakuta leo hii familia, tumetengeneza familia ambazo zina mipaka. Yaani dada yako unasema watoto wako asiwaguse. Mungu atujalie roho ya upendo. Bwana asifiwe sana. Wale ndugu walisababisha ndugu yao wakapona kwa upendo. Na Biblia inasema Yesu alipoiangalia nini? Imani yao. Angesema Yesu alipoangalia upendo wao akamsaidia yule mwenye kupoza. Katika upendo wa Mungu, maandiko yanatuambia Mungu akatuponya. Katika upendo wa Mungu Yesu akatufia msalabani. Katika upendo wa Mungu ndipo tunaona baraka. Bwana asifiwe sana. Nimalizie kisa cha ndugu zake Yusufu. Wote tunajua Mwanzo ile sura ya 37. Nini kilitokea kwenye familia? Yusufu anapoeleza ndugu zake yale yanayoenda kuyaona kule mbele na yanayoenda kutokea, walianza kumchukia. Na maandiko yanasema walimchukia kwa sababu baba yake alimshonea kanzu nzuri, mtoto wa uzeeni. Baba alimpenda. Kwenye upendo watu wanatuchukia. Alafu Yusufu anaondoka nyumbani, mtoto wa baraka. Ndivyo ilivyo kwenye familia nyingi sasa. Mtoto wa baraka, mtoto ambaye angeleta neema, anaondoka nyumbani, alafu ndugu wanapita kwenye mapito. Baada ya muda wanakutana naye wapi? Misri. Wanapokutana naye Yusufu alisimama kwenye upendo ule ule. Mtumishi wa Bwana, haijalishi unapitia kwenye mambo mangapi, haijalishi wamekutendea mangapi, haijalishi moyo wako unaumia kiasi gani, usifute upendo ndani ya moyo wako kwa sababu kuna mtu amekutendea mabaya. Mungu mwenyewe ndo anashughulika na watu wabaya. Mungu akasababisha njaa. Hawa jamaa walikutana na Yusufu kule Misri. Mungu akakuwezesha kukutana na ndugu zako mahali ambako watakujua wewe ni nani. Akutane na maofisi meti wale ambao wanakutendea mabaya ili wakujue wewe ni nani. Kwa neema ile aliyokuwa nayo Yusufu, angekaa pale nyumbani wangenawili vizuri, lakini ilikuwa ni kusudi la Mungu. Mungu alipompeleka kule, maandiko anasema wakamfuata ndugu zake, na ndugu zake walipokutana naye wakajua Mungu ni nani. Mungu anaweza kutupitisha wakati mwingine kwenye mapito magumu, lakini kutaka kututhibitisha kwa wale waliokuwa wanatuchukia. Usishindane na mtu kwa sababu anashindana na wewe. Haleluya. Wengi leo tunaumia sana kwa sababu kuna watu wengine wamefanikiwa. Mungu akufunze kwenye jambo hili kwamba mtu akifanikiwa maana yake na wewe utafanikiwa kwa jina la Yesu. Haijalishi leo unapita kwenye bonde la uvuli wa mauti, lakini yuko Bwana katikati ya bonde la uvuli wa mauti. Ndipo Daudi anasema kwenye ile Zaburi ya 23, sitayaogopa nini? Mabaya. Pale ofisini usiaogope mabaya. Kwa nini? Mungu yuko pamoja na wewe.